Unaendeleaje mdau wa sayansi ya mapishi? Karibu Dr. Boaz Kitchen. Leo nitakufunza namna rahisi sana ya kuandaa makange matamu ya nyama ya kuku. Usisahau kusubscribe, kulike na kugonga kialama cha kengele. Kwenye bakuli tutaanza kuweka viungo. Hapo tumeweka rosemary, halafu tutaweka masala ya kuku, kisha tutaweka mdalasini, halafu tutaweka mchanganyiko wa kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Vile vile tutaweka chumvi kiasi kwa ajili ya ladha. Tutamaliza kwa kuweka maji ya limao ama ndimu. Na mwishoni tutaweka mafuta ya coconut oil ambayo yataturahisishia marination ya nyama yetu. Kwa hiyo hapo tunatengeneza rojo zito. Baada ya hapo basi tutaweka lile rojo kwenye nyama ya kuku. Halafu tutachanganya vizuri. Baada ya hapo tutaweka kwenye friji ama kwenye bakuli iliyo safi kwa muda wa dakika 15 ili viungo viweze kukolea vizuri kwenye nyama. Baada ya hapo tutaweka kwenye air fryer, na sisi tunatumia air fryer ya kisasa ambayo ni Touch kutoka kwa Kebo Electronics. Uzuri wa air fryer ni kwamba hatutumii mafuta kukaanga nyama, bali ile nyama inaokwa vizuri pasipo kutumia mafuta. Kwa basi baada ya hapo tumeweka joto 200 centigrade alafu na muda wa dakika 35. Pembeni tutaendelea kupika na tutatumia sufuria ya kisasa kutoka Kebo Electronics. Hii ni sufuria ya umeme na hapo tumesha connect kwenye umeme. Alafu hapo ni sehemu ya setting. Utapikia chochote ikiwa utataka kupika supu, ukitaka kupika uji, ukitaka kupika wali, ukitaka kupasha moto na ukitaka kuunga mboga yako. Hii sufuria ni multi-purpose jamani. Baada ya hapo basi tutaweka mafuta ya coconut oil, halafu tutaweka vitunguu pamoja na nyanya. Jamani, hakikisha mafuta ya coconut oil yanachemka vizuri. Uzuri wa mafuta haya ni kwamba unavopika hayana moshi, lakini unavokula hayakereketi kwa sababu yametengenezwa kwa kutumia nazi fresh kabisa. Kwa hiyo ni mafuta mazuri kwa kupikia na ni mazuri kiafya, kwani huwafaa wote wenye magonjwa lishe na yeyote ambaye anapenda kula kilishe. Jamani, uzuri wa sufuria ni kwamba haicheleweshi, mvuke wake tu unafanya kitu kinaiva kwa uharaka. Tazama nyanya zetu zimeshaiva na maji yamekauka, basi tunaweka yale maji maji ya rojo yaliokuwa yamebakia pale yenye viungo viungo ili tuongeze ladha kwenye makange yetu. Alafu tutaweka karoti, tutazichanganya vizuri. Jamani, uzuri wa sufuria hii ni kwamba haishiki chini. Wewe acheki Kebo Electronics, utaweza kujipatia vyombo mbalimbali vya ndani kama masufuria, majiko ya gesi, air fryer kama hizo pamoja na haya majiko ya kisasa. Basi nyama zetu zipo tayari na tumeziweka hapo kama unavyoziona zimekauka vizuri na zinapikika kwa urahisi. Hakikisha maji kwenye nyanya yanakauka vizuri kwa sababu makange yana sifa ya kutokuwa na mchuzi. Kwa hapo basi pishi lipo tayari. Usisahau kuwa follow Kebo Electronics Instagram kwa jina la Kebo Electronics, lakini shout out kwa Nsambo Healthcare Polyclinic ambao wanaendelea kudhamini mapishi yetu. Basi kwa kuwa mlo mkuu haukosi mlo saidizi, tunaenda kuandaa mlo saidizi. Na hapo hii sufuria ina stima, kwa hiyo kwa juu tunaendelea kupika mboga ya majani, wakati huo mboga chini inaendelea kukakamia kakamia. Tumeweka kila kitu na tutatumia mafuta ya olive oil. Haya ni mafuta mazuri ya mzeituni na yana faida nyingi sana mwilini mwetu kwa ajili ya kupambana na kujikinga na magonjwa lishe yote. Kwa basi kwa dakika 3 tu unakuta mboga yako ipo tayari, na uzuri wa sufuria hii inatumia mvuke tu kustimu mboga yako. Basi na chakula kimeshakuwa served. Hapa mlo mkuu ni nyama ya kuku, mlo saidizi ni mboga za majani pamoja na matunda, yaani tango. Chakula hiki kinamfaa yeyote mwenye magonjwa lishe kama kisukari, mvurugiko wa homoni, mwenye mzio sugu, mwenye uzito mkubwa na kitambi, presha na yeyote ambaye anahitaji kula kiafya. Kinga ni bora kuliko tiba. Ikiwa unajiuliza wapi utapata mafuta ya coconut oil au wapi utapata mafuta ya mzeituni, yanapatikana Nsambo Healthcare Polyclinic, idara ya lishe. Tupo Mwananyamala mkabala na Mwananyamala Hospitali, lakini tuna mawakala ndani na nje ya Dar es Salaam. Tukutane tena panapo majaliwa.